Vyombo vya habari, hasa nikizingatia kwamba mimi ni kiongozi mwanamke na wanawake wana changamoto nyingi. Napaswa kuzifahamu changamoto zao kwa sababu mimi ni sehemu yao. Na hasa unapokuwa kiongozi, hata kama unamwasaini awe mwanamke awe mwanamme, ni vizuri kuzungumza katika lugha za maelewano na sio kutumia lugha kali. Ni kweli tunataka kumeet deadlines, ni kweli kwenye vyumba vya habari kidogo inabidi uwe harsh, lakini kwa mtu ambaye unamuona kabisa unapomtuma yeye hana kikwazo, zungumza naye vizuri, atafanya kazi yake vizuri na atakuletea kazi katika na muda ule ule unaotakikana bila kutumia nguvu. Tusitumie sana nguvu kwa sababu nguvu huvunja moyo na kuona kwamba hii kazi sitaiweza na kuanza kuwa na mitazamo hasi. Kwa hiyo tusijenge mitazamo hasi kwa watendaji walioko chini yetu, tujenge mitazamo chanya ili wafanye kazi zao vizuri kwa nafasi, lakini kwa ku meet deadlines, kwa sababu sisi ni wanahabari. Wanahabari ni kazi ambayo ina majukumu, yani muda wake haina muda maalum wa kumaliza kazi. Tujue kwamba tunatakiwa kupanga muda kulingana na vipaumbele. Ukishakuwa na vipaumbele katika kutekeleza majukumu yako, unajua kabisa kwamba leo naenda kazini, inawezekana kuna kazi imetokea ya dharura. Ni lazima ujue kwamba nyumbani pia kuna jambo jingine ambalo linatakiwa kufanyiwa uangalizi. Kwa hivyo tunasema kwamba ni lazima tujengane kwa kutafuta watu ambao watakusaidia kufanya zile kazi zingine endapo wewe utakuwa haupo. Kwa hiyo kazi ni kipaumbele chetu namba moja, lakini familia nayo vile vile ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunatafuta uwiano ambao utakuwa sahihi na sio uwiano sawa, kwa sababu kuna uwiano sahihi na uwiano sawa. Wanawake katika media wanapungua. Kwa sisi viongozi ni kuwapa moyo. Pengine wengine wamekuwa wanasikiliza maneno ambayo yako hasi dhidi ya vyombo vya habari, lakini tuwaambie tu kwamba sehemu yote ya kazi ina changamoto, lakini changamoto ni fursa. Kwa hivyo wajue kwamba ni lazima watengeneze ngozi ngumu, yani resilience katika kutekeleza majukumu, kwa sababu hata huko kwingine ambako utakukimbilia na kwenyewe vile vile kuna changamoto zake. Kwa hivyo tasnia ya habari ipo kwa ajili ya wanawake pia kuendelea kutumia kama ni fursa ya kuweza wao kuwa bora zaidi katika maisha yao.